Hello guys, karibu tena katika channel yetu ya Melisha Computer Class, tukiwa tupo katika mwendelezo wa topic ambazo tunazitoa Jumatatu hadi Ijumaa, na leo ni mwendelezo wa kuangalia uwezo wa kompyuta. Nitaenda kuelekeza mwanzo hadi mwisho kuangalia au namna ya kuangalia size au uwezo wa kompyuta ambao unaitumia au unahitaji kutumia. Kama unahitaji kununua kompyuta, unapofika dukani usiangalie stika ya nje, maana unaweza ukaangalia stika ukakuta computer storage yake ni GB, hard disk yake ni GB 500, lakini kumbe ni 250 au ni 120 GB. RAM unaweza ukaangalia ni 8 GB, lakini ukifungua ndani ama ukiwasha ndani ukienda ukiangalia unakuta RAM yako ni MB 512. Unaweza ukaangalia kompyuta ni kwa i5 muonekano wa nje, lakini ukifungua ndani ni Core i3. So leo nitaenda kukuelekeza namna ya kuangalia kompyuta yako ama uwezo wa kompyuta unaangaliaje. Kwa hiyo utakuwa nami mwanzo hadi mwisho wa video hii ama lesson hii. So hapo chini, kabla ya kuendelea, kwanza kuna neno hapo limeandikwa subscribe, utalibonyeza mara moja ili video ifunguke na uendelee kuangalia hadi mwisho. Sasa baada ya hapo, yes, utafunga hapa. Vipi unaweza ukaangalia sasa hiyo ama huo uwezo wa kompyuta? Nitatafuta neno ama nitaangalia neno this PC ili hapa. Yes, nitaangalia this PC. Sasa hapo uta right click. Baada ya ku right click utakwenda kwenye neno properties. Sasa hapo uta click mara moja kwenye neno properties, uta click kama hivi. Okay. Baada ya kuclick properties, tuna maximize kidogo. Okay. So baada ya kufungua hii this PC itafunguka na utaanza kuangalia kitu kimoja hadi kingine, mwanzo hadi mwisho hapa, na nitakuelekeza vitu muhimu vya kuangalia kabla ya kununua kompyuta yako, au kama unataka kuagizishia kompyuta, mwambie nataka kompyuta yenye sifa hizi hapa. Kwa hiyo utaangalia sifa gani unahitaji kununua hizo kompyuta. Jambo la kwanza, kama tayari ushajua unataka kompyuta aina gani, kama ni Dell, HP, Lenovo, sasa utaangalia properties za ndani. Nitaangalia Core i hapa, kama hii kompyuta ni Pentium, Pentium 1, Pentium 2, Pentium 3, Pentium 4, I mean Intel, ama yes, Core 2 Duo, the dual core, kwa sababu ama Core i, kwa sababu size ama uwezo wa kompyuta, jambo la kwanza tunaangalia processor. Sasa hii kompyuta processor hapa inasoma kwamba ni Core i5. Core i5 kama unavyoiona hapa, hii ni i na hii ni 5, maana yake hii ni Core i5. Kwa hiyo haipo katika Pentium wala katika Core 2 Duo wala sio AMD hii kompyuta, hii ni Core i. Kwa hiyo processor yake ni kubwa. Sasa unaweza ukaangalia kwenye stika yako nje ukakuta kompyuta imeandikwa Core i7 kama kompyuta yangu mimi hapa, hii ambayo natumia sasa hivi hapa, stika yake imesoma Core i7, lakini ndani imeandikwa Core i5. Maana yake hapa ni huyu jamaa kasema uongo. Hicho cha kwanza. Lakini cha pili ambacho kinaweza kusababisha kwamba uwezo wa kompyuta ama processor ikawa tofauti na ile ambayo umeangalia, kwa maana kwamba umeangalia kompyuta ni Core i5 lakini kumbe ni Core i3, inatokana na processor changing. Maana yake processor ya Core i3 ndio imesoma ndani, ile ya Core i5 ikawa pengine iliharibika au watu walichomoa hii ikabadilishwa processor au motherboard, sorry, processor yenyewe ilibadilishwa, au sticker nje imeandikwa Core i5 lakini ndani imesoma Core i3, kwa maana kwamba socket ama motherboard imebadilishwa nzima kabisa. Kuna wakati nje hapo kompyuta imeandikwa Dell lakini ndani ikasoma HP ama ikasoma Lenovo au ikasoma Asus. Kwa hiyo itategemea na hiyo processor ama motherboard yenyewe ikoje ndani. Kwa hiyo utaangalia hapa, hii kompyuta ni Core i5, lakini Core i5 toleo la ngapi ama generation ya ngapi?
Sasa unaweza ukakuta kuna generation ya pili, generation ya tatu, generation ya nne. Kila zikienda juu, maana yake uwezo wa kompyuta unaongezeka, kwa sababu ukubwa ama size ya kompyuta tunaupima kutokana na processor yenyewe, lakini pia ni generation ya ngapi. Sasa hapa watu wanapata shida katika kujua hii ni generation ya ngapi. Generation unaangalia nambari ya mwanzo hapa, maana baada ya hii Core i5 mbele kutakuwa na nambari kama hii. Kwa hii nambari ya mwanzo ndio generation yenyewe. Kwa hiyo hapa utaangalia hii ni generation ya sita. Hii Core i5 ama hii ni Core i5 lakini ni generation ya sita. Processor hapa inasoma 2, sio ndogo sana. Baada ya hapo nitakwenda kuangalia RAM ama memory storage. Storage za kompyuta ziko za aina mbili kuu. Kuna primary storage alafu kuna temporary, kuna secondary au secondary. Yani kuna primary ambayo tunazungumzia RAM, alafu kuna secondary ambayo tunazungumzia hard disk drive kama unavyoona hapa. Yani storage hii ni secondary ambayo ni permanently storage data. Alafu hii ni RAM, maana yake ni temporary storage data. Hii inahifadhi data lakini kwa muda mfupi, yani ni temporary storage data. Kwa hiyo RAM ni 8 GB kama unavyoiona hapa. Baada ya kuangalia huku processor, sasa tunaangalia RAM. Kwa hiyo RAM inasoma ni 8 GB. Kompyuta yako nje inaweza ikawa inasoma katika stika ni 16 GB au 4 GB, lakini ni 2 GB. Sasa hii inasoma 8 GB. Kwa hiyo baada ya kuangalia hapa katika processor ama hii ni Core gani, generation ya ngapi, nenda kaangalie RAM. Hapa guys, na kuelekeza namna ya kuangalia uwezo wa kompyuta kiuhalisia wake ulivyo ndani kabisa. Sasa utaangalia hapa, kwa hiyo RAM ni 8 GB na sio 16 GB kama ilivyoandikwa hii kompyuta. Yawezekana ilikuwa 16, sticker imebandikwa hivyo, lakini motherboard ilibadilishwa ndani, sorry, processor ili, sorry, RAM ilibadilishwa ama ilitolewa. Kulikuwa na 8 mbili, lakini moja watu wali remove wakabakisha ama tukabakiza RAM moja, kwa hiyo ikawa ni 8 GB. Kwa hiyo 8 GB moja imekuwa removed, maana yake haipo. Baada ya hapo kuangalia RAM ambayo ni temporary storage data, nitakuelekeza kidogo hii RAM ina umuhimu gani na kwa nini tunaangalia RAM. Guys, miongoni mwa vitu ambavyo vina store data katika kompyuta kwa muda mfupi ni hii RAM, na hii ndio maana tunaita random access memory. Hii ndio inaifanya kompyuta yako kuweza kudisplay pia ama kuonyesha ama kuweza kuona kile ambacho unakitumia hapa ama unakifanya kwenye kompyuta yako, kama unaandika barua, kama unaangalia movie, kama unaangalia kitu chochote, ni kwamba RAM ndio iko active ama RAM inafanya kazi na ni nzima. So without RAM manake computer cannot display, haitoweza kuonyesha kitu chochote. Sasa kama itakuwa haina RAM manake kompyuta haiwezi kuonyesha, lakini haitozuia kompyuta kutokuwaka. Manake kompyuta itawaka ila haitoweza kudisplay, I mean haitoweza kuonyesha kitu chochote. Kwa hiyo RAM ni 8 GB ambayo ni temporary storage data, lakini kazi nyingine ni ifanya hiyo kompyuta kuweza kudisplay. Kitu kingine ni kuifanya hii kompyuta kuwa na speed, yani kuongeza speed ya kompyuta. Guys, RAM inapokuwa ndogo maana yake uwezo wa kompyuta au speed ya kompyuta pia unapungua katika kufanya kazi. Yes. Kama unaingiza program kubwa kama zile za graphics design, Adobe Photoshop, Adobe Premiere za kueditia video, tunahitaji kompyuta yenye RAM at least 8 GB. Kwa hiyo kama itakuwa chini ya hapo, maana yake speed ya kompyuta ama uwezo wa kompyuta katika kufanya kazi, maana yake utakuwa uko chini sana. Speed ya kompyuta itakuwa imepungua, na wakati mwingine inapelekea hiyo program kuto kuingia kama RAM itakuwa ni ndogo sana, maana yake haitoweza kuingia program kama Adobe Premiere 2021, alafu kompyuta yako kama ina 2 GB ama RAM yake 1 GB, maana yake huwezi kutumia ama haiwezi kuingia kwa sababu RAM inakuwa ni ndogo sana. Kwa hiyo unahitaji RAM at least ianzie 8 GB ama 4 GB. 4 GB hiyo program inaweza kuingia, lakini speed ya kufanya kazi inakuwa iko chini sana. Kwa maximum maana yake RAM ianzie 8 GB.
Hapo nafikiri itakuwa tumeelewana vizuri. And then now we are going to kuangalia hapa, tunaenda kucheck kusee storage device. Storage device hii tunazungumzia hard disk drive ambayo ni HDD. Hii ni permanently storage data kama unavyoiona hapa. Yes. Hii ni RAM ambayo unaiona hapa, nilisahau kukuelekeza kama hujawahi kuiona. Hii ilikuwa ndio RAM yenyewe kama unavyoiona ambayo ni temporary storage data. Hii inahifadhi data kwa muda mfupi kama unavyoiona hapo. Yes. Na hii hapa nyingine ambayo unaiona ni processor ambayo nilikuwa na sorry naizungumzia. Hii ndio processor yenyewe ambayo hii nilikuelekeza mwanzo. Yes. Processor yake ni Core i5, ni generation ya sita hii kompyuta. Kwa hiyo hii ndio processor yenyewe. It is a brain of computer or heart of computer. Yes, hii ndo inaifanya kompyuta kuweza kumanage kila kitu, ama hii ndo inatoa all instructions on how computer to do work, vipi kompyuta iweze kufanya kazi. Hii ndo ina connect, ina control na kumanage vitu vyote vilivyomo kwenye kompyuta. Hii ndo inasimamia mfumo mzima wa kompyuta ili uweze kufanya kazi ama iweze kuwaka. Unavyoiona hii ni chip ndogo ama ni kadi ndogo, lakini kazi yake maana yake kama itakuwa processor haipo kwenye kompyuta yako, kompyuta haiwezi kufanya kazi. Hii ndo brain, hii ndo heart ya kompyuta kama unavyoiona hapo. Na hiyo ndo processor yenyewe. Yes. Sasa naenda kuelekeza hard disk drive, kuonyesha hapa hard disk drive, sorry. Hard disk drive nitakuelekeza hapa, hii ni hard disk ya aina gani? Okay. Hii ni hard drive au hard, sorry, hard disk drive unaoiona hapo. Kazi yake hii ni kustore data kwa muda mrefu. Unaona hiyo? Hii ni hard disk ya desktop, yani ya CPU na sio ya laptop, kwa sababu hii ni kubwa kama unavyoiona hapa. Hii hard disk ni aina ya SATA kama unavyoiona. Hii ni cable, ni SATA cable na hii ni power cable ya ambayo inatoka katika power supply. Kwa hiyo ukanda mmoja unakuwa unavikwa hapa kwa ajili ya power, yani moto uweze kufika katika hard disk, lakini huu ni waya ambayo kuna cable hapa ambayo tunaweka hapa kwa ajili ya kupata hizo data ama kutransfer hizo data. Kwa hiyo hii ni hard disk ya SATA, lakini aina sio IDE. Ni permanently storage data. Hii hard disk inahifadhi data kwa muda mrefu sana. It can store large amount of data. Hii inaweza kuhifadhi data kwa muda mrefu sana ambayo ni permanent. Yes. Na sehemu nyingine ambayo unaweza ukaangalia size ya RAM, sorry, size ya hard disk, kama hapa itakuwa hii haikuletwa ama haitokuwepo, utafungua this PC, utafungua this PC. Sasa hapo utaangalia storage pia au hard disk yako inasomaje. Hapa unapata GB 380, yani drive E, na hapo unapata GB 80 na kitu hivi maximum. Hii ni hard disk yako ina GB 500. Maana kwamba ukichukua hizi kujumlisha na hizi na zile hidden space ambazo zimekuwa zimejificha, hidden space zile, kwa kuna MB fulani hapo ama space ambazo zimekuwa unavailable. Kwa hiyo ukijumlisha unapata GB 500. Yes. Hii ni namna ya kuangalia uwezo wa kompyuta yako, kisha ndio uka approve kama unataka kununua hiyo kompyuta au nataka kubadilisha kompyuta nyingine. Lakini hii pia kompyuta yako ni touch screen kama unavyoona hapa hapo, na hii ni touch screen. Yes. Okay, hapo na maximize, hapo na minimize kama unavyoona hapa. Hii ni close. Okay. Yes. Sasa baada ya hapo nakwenda kuelekeza namna